Unaweza ukamfanyia Yesu ambacho Bwana Yesu asifiwe. Ni nini wewe unaweza ukamfanyia Yesu kwa kile Yesu amekutendea? Kile Yesu amekutendea. Yaani ni kitu gani unaweza ukamfanyia Yesu kwa kile Yesu amekutendea? Nimekuja kugundua mara nyingi ya kwamba hatuna muda wa kujua Mungu anatazamia kitu kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatazamia kitu kutoka kwako, na ndiposa upate kujua Mungu anatazamia. Kuna mafundisho mengine Yesu alikuwa anayafanya kama mafundisho, kwa sababu alikuwa anafanya nini? Alikuwa na akipita anaona mtini, anaenda akiangalia, labda hapa nitapata tunda, lakini anakuta anasema, we mti hauna kitu. Yaani hakupata haja yake. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kwenye maisha yetu mara nyingi tunafikiria kwamba sisi ndio tu watu ambao tunahitaji sana, lakini jua hata Mungu anahitaji kitu kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui ushawahi kujiuliza ama umepata ufahamu wowote ya kwamba swali langu ni nini wewe unaweza ukamfanyia Yesu kwa kile Yesu amekutendea. Kile Yesu amekutendea. Yaani unaweza kuketi ukaangalia kuna kitu moja, kuna kitu mbili, ama kuna jambo Yesu amenitendea. Naweza nikafanya nini kumfurahisha Yesu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua ama ukitaka kuanza kuona kwenye maisha yetu, hii Biblia imebeba mafundisho ya kutusaidia kile Mungu anatarajia hata kutoka kwetu. Katika hii Biblia kuna watu ambao tunaweza kujifundisha kwao. Mtu ambaye pia tunaweza kujifundisha kwake anaitwa Ibrahim. Mwingine tunaweza kujifundisha kwake ni Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi, kuna kitu ambacho kikubwa sana tunaweza kukipokea kwa maisha ya Daudi, na uweze kujua kwamba kuna kitu Mungu anaangalia ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi, hebu tujifundishe kupitia Daudi kwa nini Mungu anasema kuna mtu ambaye moyo wake umenipendeza, moyo wake umenipendeza, moyo wa Daudi. Mungu alimwambia Samueli, kuna mtu ambaye moyo wake umenipendeza. Wajua Mungu wakati mwingine anatafuta mtu ambaye atatekeleza jukumu fulani, na anapotafuta huyo mtu kama vile tuko hapa, kuna mtu Mungu anamkusudia kufanya jambo, na anajiuliza nitapata nani? Bwana Yesu asifiwe. Katika Israeli kulikuwa na mfalme ambaye anaitwa Sauli, na Mungu alipomwangalia Sauli alifikiria atatekeleza kusudi lake, lakini Sauli ilifika mahali akakataa kusikia sauti ya Mungu. Na unajua wakati Mungu anazungumza na wewe na usikii sauti yake, Mungu anasema huyu amenifelisha, sina haja naye, nataka kutafuta mtu ambaye atanisikia. Na huyu mtu ambaye Mungu alimpata ni Daudi. Samueli anaambiwa kuna mtu katika nyumba ya Yese, moyo wake umenipendeza. Unajua kitu gani kilifanya Daudi akawa Mungu anaweza sema huyu mtu amenipendeza. Daudi ni mtu ambaye alimwangalia Mungu kwa mapana na marefu kwenye maisha yake. Wakati mwingine hatuwezi kupata motisha mkubwa sana wa kujitolea na kumtafuta Mungu ama na kumtumikia Mungu kikamilifu, kwa maana macho yetu mara nyingi hayaoni yale matendo Mungu aliyotutendea, zile hatari Mungu alizotuponya, yale mapito Mungu ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu anatusaidia kwenye mapito magumu, lakini baada ya muda tunasahau. Lakini hili ni jambo alikuwa ndani ya Daudi kusahau. Daudi alikuwa ni mtu ambaye mpaka anakaa anajiuliza, Mungu nifanye nini? Nikupatie kitu gani? Maana bado nasikia nina deni. Haleluya! Huwezi kutekeleza makusudi ya Mungu kama unasikia huna deni. Deni linakunyima amani. Haleluya! Wakati mwingine hatuyatekelezi makusudi ya Mungu maana tunasikia kama hatuna deni na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wasikia wewe hauna deni na Mungu, lakini macho ninamwona mtu anaitwa Daudi. Nimemwona mtu, nimejipatia mtu. Zaburi 116. Bwana asifiwe. Kitabu hichi cha Zaburi 116 tuko hapo.
Amen.
Bwana asifiwe. 116. Nataka tusome ule mstari mmoja wa 12.
Zaburi 116 mstari wa 12 nasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea?
Rejelea tena.
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea?
Hili ni swali lilikuwa ndani ya Daudi. Anaangalia mapana na marefu, anasema nimrudishie Bwana nini? Ni nini nitarudisha? Ni kuonesha ya kwamba ametambua kila kitu alicho nacho kinatokana na Bwana, na sasa ni nini? Maana vyote nilivyo navyo ni mali ya Bwana, na ninapompatia Bwana simpatii kwa maana ninamkopesha, nampatia maana amenipendelea akanipatia. Mimi nimrudishie Bwana kitu gani? Haleluya! Daudi ana swali, nimrudishie Bwana nini? Maana akiangalia, Daudi anajiangalia, alikuwa machungani, alikuwa hakutambulikana kwao, hakupata heshima kwenye kijiji, hakupata heshima hata kwa ndugu zake. Ukiangalia siku ile ametumwa na baba yake apeleke chakula, unasikia vile kunakaa. Wakati amefika, ndugu yake anamwambia yule mkubwa ya kwamba wewe mwenye kiburi umewacha wale kondoo wachache na nani? Tunajua kiburi chako, umekuja kutazama vita, wewe ni kimbelembele. Yaani angalia, Daudi anashangaa na huyu jamaa na nini na Daudi anasema, lakini wacha niwaambie, huyu jamaa Mfilisti hajatahiriwa, anatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Huyu jamaa ni kitu kidogo mbele za Mungu, maana Daudi ana imani na Mungu ya kwamba huyu Mfilisti, ya kwamba hili tatizo, ya kwamba huyu Goliati, ya kwamba hili mlima mrefu, Bwana ana nguvu, Bwana ana uweza wa kusambaratisha. Haleluya! Daudi anaangalia, nimrudishie Bwana nini?
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea?
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu? Daudi alimwona Mungu akiwa mkarimu kwenye maisha yake. Unajua ukarimu Ukarimu, ukisikia mtu anasema huyu mtu ni mkarimu, yaani maana yake
Amenipa kustahili, si kustahili. Amenipa nafasi, sikustahili kuipokea. Ameniheshimisha, sikustahili kuheshimiwa.
Haleluya. Amenipa kustahili, si kustahili. Nimrudishie nini Bwana?
Huyu ni mtu ambaye anaangalia mapana na marefu, anaangalia mahali Bwana amemtoa. Unajua, wakati mwingine sisi tunasahau mahali Mungu ametutoa. Yaani wakati mwingine unafika mpaka unasahau, unafikiria hata kipawa ulicho nacho ni bidii yako, unafikiria hata hazina ulizo nazo ni bidii yako, unafikiria hata nguvu ulio nayo ni uwezo wako, lakini Daudi alijua ni Bwana amenipatia.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunasahau na vipawa vya Mungu.
Unasahau kwenye nafasi ya Mungu, unasema unajiondoa, lakini Daudi anafungua macho.
Nimrudishie Bwana nini?
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake
wote alionitendea?
wote alionitendea?
Hili ni swali
lilisumbua Daudi. Naomba Bwana ili swali likakusumbue hata wewe, ya kwamba nimfanyie Bwana nini
kwa kile amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni swali lilisumbua Daudi. Kwa ukarimu wake, Mungu amekuwa mkarimu kwangu. Kuna mambo ningefanya ingeni mwanadamu angekuwa shanikata kichwa. Kuna mambo nimefanya ingekuwa si Mungu ningekuwa nimekanyagwa kanyagwa na raia wakanimaliza.
Lakini Bwana amenilinda katika yote. Nimekuwa na vitu vya aibu, lakini Bwana hajawahi kuitoa aibu yangu. Amenikubali vile nilivyo, haleluya. Nina jambo nahitaji kufanya kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake. Huyu Mungu ni mkarimu sana. Ingekuwa ni mwingine, mimi ningekuwa nimepata makonde mabasa. Mungu ni mkarimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Walipotaka wanile nyama yangu, Bwana alinitetea.
Waliponipangia mitego nilivuka,
Wakauliza amevukaje? Kumbe ni ukarimu wa Bwana akanivukisha. Haleluya.
Waliponiwekea chakula cha sumu, Bwana akakiteluti kikawa hakina nguvu ya kuniathiri.
Ndiposa Biblia inasema hata mtakula kitu cha kufisha na kitawadhuru. Ni ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wengine wamekula
matumbo yakakatika ndani, lakini ulikula ile chakula. Wakati wa korona kuna watu ulikumbatiana nao walikuwa na korona, wewe haikukushika. Si kwamba ulikuwa special, ni ukarimu wa Bwana. Bwana alikutetea, Bwana alikuficha, Bwana alikuheshimisha. Haleluya.
Watu wangapi walikufa wakati wa korona? Wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe.
Watu wangapi walipotea? Mlipozaliwa kuna watoto mlizaliwa nao siku moja, wengine wakafa kesho yake, wengine wakafa baada ya mwaka, wengine wakafa. Wewe mahali umefikia, lazima ujiulize, nimpatie Bwana nini kwa sababu ya ukarimu? Ni ukarimu wa Bwana, ni upendo wa Bwana.
Tambua ukarimu, yaani uko hapo kwa ukarimu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi unaifanya ni ukarimu wa Mungu. Wangapi wanataka nafasi kama hiyo yako? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka nafasi kama hiyo yako? Kuna mtu tu anasema mimi ni mtu kama fulani basi. Wanatamani kuwa kama wewe. Hata wanasema Mungu usimpatie yote hiyo, hapo na nusu kama hiyo nusu yake. Haleluya.
Kuna watu wanatafuta,
lakini wewe unapata hiyo neema unasema unaendelea.
Daudi alikataa. Daudi alifikiria, Mungu, mimi ni kitu gani? Wakati unanitoa nikiwa kule mabomani, ninachunga ng'ombe, mbuzi, kondoo za baba yangu. Lakini Mungu unaniona ukiwa mbinguni unasema hata kama unachunga kondoo wewe nakuona ni mfalme. Hey, ya.
Pigia huyo Mungu makofi mazuri. Haleluya. Pandisha Daudi cheo akiwa machungani.
Wewe unafikiria vile uko, unafikiria Mungu anakuangalia wewe ni nani? Mungu anakuangalia mtu mkubwa sana, mfanyabiashara mkubwa sana.
Mungu anakuangalia mama mwenye maendeleo makubwa sana. Mungu anakuangalia kijana ambaye hatima yake inakuja kutokea.
Bwana Yesu asifiwe. Usije ukakaa kama uko na Mungu ukakata tamaa kwenye maisha. Huwezi jua Mungu anaenda kufanya nini. Kama kuna mtu alikata tamaa ni Daudi. Ameachiliwa na kila mtu. Kila wakati yeye ndio kutumwa tumwa. Kimbia kule uende uangalie zile. Wewe kukaa malishoni, machungani. Eh? Machungani kuna ghadhabu zake. Jua linakupiga mchana kutwa. Unakuwa mweupe mpaka unakuwa mweusi. Machungani watu walangi chakula fresh. Sembe ya jana na mnyunya wa jana, mchunga wa jana ndio utakula kule machungani. Hakuna chakula fresh. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wenzako wako town wanakaanga samaki zinachemka na Bwana asifiwe. Huyu Mungu bwana ni dereva. Haleluya. Mungu anaona Daudi
Akamwambia Samueli, chukua pembe yako, kuna mtu nimemwona, moyo wake unaniwaza, moyo wake unaniuliza, nimfanyie Bwana nini? Kwa ukarimu amenitoa kwenye makucha ya simba, amenitoa kwenye maduta ya dubu, amenilinda na wanyama wakali. Haleluya.
Daudi alikuwa anaangalia dubu amekuja, anachukua mwanandama anampokonya, simba anakuja, wanapambana na simba.
Yaani alikuwa jamaa.
Mwisho anamwambia Sauli, mtu awaye yote asizimie kwa sababu ya Ufilisti. Mungu wangu nilipokuwa machungani aliniokoa na makucha ya dubu, aliniokoa na simba. Hata ng'ombe, simba alipokuwa amemshika ng'ombe akamtupa nje, nalitoka nikamfuata,
Nikampokonya simba, nikamtoa, nikapanua kinywa cha simba, nikatoa mwanadamu.
Huyo Mungu
Mungu aliyenitetea atanitetea hata leo kwa Mfilisti huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu nakwambia unaweza ukavishtaki kulingana na ushuhuda ulio nao wa Kristo mahali amekutendea. Tunakosa motisha wa kutumika, maana tumesahau Mungu alitutendea nini. Tumesahau. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Umesahau wakati ulilelewa kwenye shida. Eh? Wakati Bwana Yesu asifiwe. Hata wazee wa kusomesha umalize mahali umefika, walipata hasara nyingi sana za kuuza mbuzi na kuku. Mama anashika kuku wake anaenda anauza ndio akupatie pesa upeleke shule. Ilimgharimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasahau. Anasema nimpe nini huyu Mungu aliyenifanyia ukarimu wa namna hii? Maisha yangu ni Mungu amepatia ukarimu. Sikustahili mimi. Haleluya. Sikutoshea mimi. Lakini ukarimu Mungu amenitendea. Nimfanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu. Mungu kwenye maisha yetu anapenda tusio watu wa kuongea, tuwe watu wa kutenda. Ambia mtu sio mtu wa kuongea, mtu wa kutenda. Tunangoja mambo makubwa kwa Mungu, lakini mara nyingi tunaongea, matendo hamna. Angalia hapa vile Mungu anasema katika Isaya 29. Angalia vile Mungu anasema. Je, Mungu akiangalia moyo wako kuna kitu anaona? Eh? Mungu anapoangalia moyo wako kuna kitu anaona?
Haleluya. Isaya 29.
Amen.
Mstari mmoja tu wa 13. Leo jua Mungu haangalii midomo yako inasema nini. Mungu anaangalia moyo wako. Unawaza nini ndani ya moyo wako? Maana moyo una nguvu kuongea mbele za Mungu kuliko mdomo. Moyo una matafakari. Mungu akikuangalia anaona una meditate nini. Umechukua wadi, una meditate hiyo wadi, ama ni kuchukua tu wadi, ukitoka church umeachana na hiyo wadi pale. Unaendelea na maisha tu, unaendelea bila hofu ya Mungu, bila kufikiria Mungu. Mungu huwa anafunguaga hata ardhi. Maandiko anasema wakati ule wa Musa, aliambia Musa, wale watu walisema sisi hatutaki Musa tuongoze, maana Musa ni mdhaifu. Maana Mungu akamwambia okay, Musa usishindane na watu. Wewe sema wale walio upande wako wakuje, wale wataki wakae huko. Musa akasema okay, kama mimi nimeitwa na Bwana, yule anataka akuje Israeli. Watu wakabaki kule wengi. Wale walienda kwa Musa ni wachache. Unajua Mungu alifanya nini? Alifungua ardhi. Wote wakazika. Wale waliobaki na Musa wakaogopa. Kumbe mtu ni Bwana Yesu asifiwe. Na maisha ikabadilika. Yaani angalia kama Mungu anaweza kufungua ardhi ameze watu. Na wewe amekuacha. Na wewe amekulinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunatokaga huko na magari. Tunafika salama. Bwana Yesu asifiwe. Amwangalie mitandao. Tunaangalia watoto wetu ambao waliofariki, wazazi wanalia. Sikia.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hao hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao,
Bwana akanena, watu hao wananikaribia na kuniheshimu tu kwa midomo yao,
bali mioyo yao wamefarakana nami,
lakini mioyo yao simo ndani yao.
na kichwa chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu imetosha. Mungu anaangalia hao watu wananiabudu kweli kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali sana na mimi. Mungu anaangaliaga moyo. Unaweza kuwa hauna kitu, lakini moyo wako yani unampenda Mungu, na ukipata nafasi ya kumtumikia Mungu unajitolea kikamilifu.
Amen.
Kuna watu wanatafuta opportunity ya kumtumikia God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa naona jana kwenye taarifa, sijui kama pia uliona ama muangalie taarifa. Ni nzuri kuangalia hata news zile zinazoendelea duniani. Hati mtu yuko Kenyatta hospitali ni mgonjwa, tena mgonjwa kweli kweli. Alafu majambazi wanaingia wanaenda kumdunga visu wanamuua. Sasa huyo mtu mwenyewe jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hospitalini ndani. Wewe usijiulize Mungu anakulinda na mangapi? Yaani kuna vitu ukiangalia halafu unajirudia unasema ai God. Mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wafikiri wagonjwa wengine wale wanalala hospitali huko Kenyatta sasa wako vipi? Wako hange hange, hata kama ulikuwa huwezi mpaka uwekwe maji ndio utembee, sasa hiyo unaweza utembea bila kuwekwa maji. Maana unajua dunia imeharibika. Bwana asifiwe. Sikia taratibu. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao imefarakana nami. Tosha. Mioyo yao, Mungu anapoangalia moyo wa Pastor Msangi unakaaje? Weka wako, tia jina lako hapo. Tia jina lako, sema moyo. Mimi nasema sasa moyo wa Pastor Msangi, na wewe sema moyo wa nani? Mbona muongee? Ongea vizuri. Jishtaki mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa Pastor Msangi. Hebu taja wako kwa ujasiri kama mimi. Kalela, taja vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia kila moyo. Anaangalia una shukrani. Unaweza sema asante Bwana, ama unachukulia mambo tu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Yesu asifiwe. Umesoma juu ya Biblia juu yule mfalme ni Herode. Akaongea, watu wakapiga makofi. Ai, kama Mungu sauti yake. Mungu alikasirika. Toka juu ya mbingu akamtandika kibao Mungu mwenyewe. Wewe unafikiri ukipigwa kibao na Mungu unapona wewe? Maandiko anasema alirudi mdogo akaliwa na tumbo akaishi. Hata hapo siku, yaani chungu chungu alimkula wote wakamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia ukisoma kitabu cha Danieli mlango wa 4, hiyo utajisomea kwako nyumbani. Nenda usome hiyo story ndio uweze kuelewa uweza wa Mungu. Biblia inasema kulikuwa na mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza alibarikiwa na alikuwa na power, na hakukuwa na mfalme alimuita kama Nebukadneza. Mungu alimbariki akamshainisha mpaka Nebukadneza anasema mimi ni Mungu. Mungu anakataa sana na anadharau sana mtu kushare nawe glory yake. Anasema utukufu wangu utabaki wangu, mwanadamu usijipatie ni utukufu. Nebukadneza akaanza kujipatia utukufu, mimi kama Mungu ukiniona. Mungu akamwambia unijui, akamfundisha somo, akabadilisha akili. Mungu anashika kachunuzi moja tu hivi, unakuwa chizi. Nebukadneza akavua nguo akatoka ikulu, akawa chizi, akaanza kutembea na akaingia kwa kichaka. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa na simba, anakaa na ndovu. Bwana Yesu asifiwe. Akikaa anaona akina monkey, babuni, anasema wadada wazuri hao kina babuni hao. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio alizaa wale Bwana Yesu asifiwe. Gorila, si umeona wale magorila? Wale ni watoto wa Nebukadneza kabisa wale. Gorila. Maana ukimwangalia gorila anaweza kwenda sokoni, anaweza ongesha mtoto, unaweza ukamwacha na mtoto na gorila. Na gorila wanapenda watoto sana. Tena gorila analinda mtoto hatari kuliko wanadamu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Gorila anaosha mtoto. Yaani hata watoto wa kizungu wanapenda gorila kuliko wanadamu. Anakaa tu kwa nyumba, anapika, anaenda sokoni, anafanya kila kitu. Kwa nini wanakaa kama wanadamu? Watoto wa Nebukadneza. Nebukadneza alipoenda pale aliacha mbegu nyingi sana. Watoto wakazaliwa, watu wanakaa design ya watu wote. Ukiangalia ni manywele tu ndio tofauti. Na hata hivyo Nebukadneza pia alikuwa na hivyo manywele yaligeuzwa. Siku moja Nebukadneza alienda akanyeshwa na mvua, akakaa hivi chini ya mti. Akasema kweli kuna Mungu. Akasema kuna Mungu. Kweli kuna Mungu. Kama ni mimi ndio huyu, kuna Mungu. Mungu aliposikia akamwambia, umejua kuna Mungu sasa wacha kurejesha akili. Akamrejesha akili. Mimi ndio niko nisaidie. Mungu wetu Mungu. Mungu akamrejesha kwa ikulu, lakini ameshika adabu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, wacha nikwambie, ukijiangalia ni rehema za Mungu vile ulivyo. Watakana kuwa na bidii kwa Mungu, sije kwa Mungu kama unakuja kama una jitolee. Anauliza Bwana, kwa ukarimu ulionifanyia nikupe nini? Nini nikupe? Niambie Bwana, nikupe nini? Yaani Daudi anakuwa chizi. Nikupe nini? Nikupe nini Bwana? Na vyote ni mali yako. Si ndio kuna wimbo naimbaga hivi? Hebu imbe kidogo kama kuna mtu anaijua. Sikia.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hao hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao,
Bwana akanena, watu hawa wananikaribia na kuniheshimu tu kwa midomo yao,
bali mioyo yao wamefarakana nami,
lakini mioyo yao simo ndani yao.
na kichwa chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu imetosha. Mungu anaangalia hao watu wananiabudu kweli kwa midomo, lakini mioyo Ya kumtumikia God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa naona jana kwenye taarifa, sijui kama pia uliona ama muangalie taarifa. Ni nzuri kuangalia hata news zile zinazoendelea duniani. Hati mtu yuko Kenyatta hospitali ni mgonjwa, tena mgonjwa kweli kweli. Alafu majambazi wanaingia wanaenda wanamdunga dunga visu wanamuua. Sasa huyo mtu mwenyewe jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hospitalini kaka. Wewe sijiulize, Mungu anakulinda na mangapi? Yaani kuna vitu ukiangalia halafu unajirudia unasema, ai God, mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wafikiri wagonjwa wengine wale wanalala hospitali huko Kenyatta sasa wako vipi? Wako hangi hangi, hata kama ulikuwa uwezi mpaka uwekwe maji ndio utembee, sasa hiyo unaweza utembea bila kuwekwa maji. Maana unajua dunia imeharibika. Bwana asifiwe.
Sikia 13. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao imefarakana nami.
Tosha.
Mioyo yao, Mungu anapoangalia moyo wa Pastor Msangi unakaa.
Weka wako, tia jina lako hapo. Tia jina lako, sema moyo. Mimi nasema sasa moyo wa Pastor Msangi, na wewe sema moyo wa nani? Mbona muongee? Ongea vizuri. Jishtaki mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Moyo wa Pastor Msangi.
Hebu taja wako kwa ujasiri kama mimi. Kalela, taja vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anaangalia kila moyo. Anaangalia una shukurani. Unaweza sema asante Bwana,
ama unachukulia mambo tu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usichukulie mambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Umesoma juu ya Biblia juu yule mfalme ni Herode. Akaongea, watu wakapiga makofi. Ai, kama Mungu sauti yake. Mungu alikasirika toka juu ya mbingu akamtandika kibao Mungu mwenyewe. Wewe unafikiri ukipigwa kibao na Mungu unapona wewe? Maandiko anasema alirudi mdogo akaliwa na tumbo akaishi. Hata hapo siku, yaani chungu chungu alimkula wote wakamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakwambia ukisoma kitabu cha Danieli mlango wa 4, hiyo utajisomea kwako nyumbani. Nenda usome hiyo story ndio uweze kuelewa uweza wa Mungu. Biblia inasema kulikuwa na mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza alibarikiwa na alikuwa na power, na hakukuwa na mfalme alimuita kama Nebukadneza. Mungu alimbariki akamshainisha mpaka Nebukadneza anasema mimi ni Mungu. Mungu anakataa sana na anadharau sana mtu kushare nawe glory yake. Anasema utukufu wangu utabaki wangu. Mwanadamu usijipatie ni utukufu. Nebukadneza akaanza kujipatia utukufu. Mimi kama Mungu kidogo. Mungu akamwambia unijui. Akamfundisha somo. Akabadilisha akili. Mungu anashika kinyuzi moja tu hivi. Unakuwa chizi. Nebukadneza akavua nguo akatoka ikulu akawa chizi, akaanza kutembea na akaingia kwa kichaka. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa na simba, anakaa na ndovu. Bwana Yesu asifiwe. Akikaa anaona akina monkey, babuni. Anasema wadada wazuri hao kina babuni hao. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio alizaa wale Bwana Yesu asifiwe. Gorila, si umeona wale magorila? Wale ndio watoto wa Nebukadneza kabisa wale. Gorila. Maana ukimwangalia gorila anaweza kwenda sokoni, anaweza ogesha mtoto, unaweza ukamwacha mtoto na gorila. Na gorila wanapenda watoto sana. Tena gorila analinda mtoto hatari kuliko wanadamu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Gorila anaosha mtoto, yaani hata watoto wa kizungu wanapenda gorila kuliko wanadamu. Anakaa tu kwa nyumba, anapika, anaenda sokoni, anafanya kila kitu. Kwa nini wanakaa kama wanadamu? Watoto wa Nebukadneza. Nebukadneza alipoenda pale aliacha mbegu nyingi sana. Watoto wakazaliwa, watu wanakaa design ya watu wote. Ukiangalia ni manywele tu ndio tofauti. Na hata hivyo hivyo Nebukadneza pia alikuwa na hivyo manywele yaligeuzwa. Siku moja Nebukadneza alienda akanyeshewa na mvua, akakaa hivi chini ya mti. Akasema kweli kuna Mungu. Akasema kuna Mungu. Kweli kuna Mungu. Kama mimi ndio huyu, kuna Mungu. Mungu aliposikia akamwambia, umejua kuna Mungu sasa wacha kuregeshea akili. Akamregeshea akili. Mimi ndio niko nisaidie. Mungu wetu Mungu. Mungu akamregesha kwa ikulu, lakini ameshika adabu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, wacha nikwambie, ukijiangalia ni rehema za Mungu vile ulivyo. Watakana kuwa na bidii kwa Mungu, usije kwa Mungu kama unakuja kama una jitolee. Anauliza Bwana, kwa ukarimu ulionifanyia nikupe nini? Nini nikupe? Niambie Bwana, nikupe nini? Yaani Daudi anakuwa chizi. Nikupe nini? Nikupe nini Bwana? Na vyote ni mali yako. Si ndio kuna wimbo naimbaga hivi? Hebu imbe kidogo kama kuna mtu anaimba.